Kundi la Al-Shabaab laivamia tena Kenya. Watu kadhaa wameuawa katika shambulizi la Al-Shabaab lililofanyika huko Garissa nchini Kenya. Idadi ya watu kadhaa wameuawa huku wengine wakijeruhiwa katika shambulio lililoshtukiwa kuwa la magaidi wa Al-Shabaab katika kaunti ya Garissa kaskazini mashariki mwa taifa la Kenya ambalo lipo katika Afrika ya Mashariki. Wahanga wa hujuma hiyo ya jana Jumatatu waliotambuliwa kama Shaber Bashir na Abdikadir Mohamed Salat walikuwa wakisafiri kwa gari aina ya Probox kuelekea mji wa Budhai wakati mlipuko mbaya ulipotokea. Naibu kamishna wa kaunti ya Budhai, Dubat Mohamed, alithibitisha kisa hicho akisema kilipuzi cha kuelekezwa tokea mbali cha IED kinaaminika kutegwa na wanamgambo wa Al-Shabaab ambao wamelenga maafisa usalama wanaoshika doria na kutumia njia hiyo mara kwa mara. Hayo yanajiri wiki chache baada ya wafanyakazi watano wa machimbo kuuawa huku wengine kadhaa wakijeruhiwa wakati gari lao liliposhambuliwa na watu wanaoshukiwa kuwa ni wapiganaji wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab karibu na kijiji cha Bur Abor katika kaunti ya Mandera kaskazini mashariki mwa Kenya. Wapiganaji hao wa Al-Shabaab wamekuwa wakiendesha uasi dhidi ya serikali ya Somalia tangu mwaka 2007 wakitaka kutoa mamlaka na kuanzisha utawala kwa kuzingatia tafsiri yao kali ya sheria za Kiislamu. Kundi hilo la kigaidi lenye muungano na mtandao wa Al-Qaeda mara nyingi huvuka mpaka na kuingia nchini Kenya kufanya mashambulizi. Hii si mara ya kwanza kwa Al-Shabaab kufanya mashambulizi huko Garissa. Mara kadhaa imekuwa ikifanya mashambulizi, na moja kati ya mashambulizi yaliwahi kufanywa katika eneo la soko huko nchini Kenya na kuua idadi kubwa ya watu na kusababisha wengi kujeruhiwa kutokana na mashambulizi waliofanya huko Garissa nchini Kenya. Genge hilo linadai kuwa linafanya hujuma hizo dhidi ya maafisa usalama na raia wa Kenya kwa kuwa nchi hiyo ndiyo mchangiaji mkubwa wa wanajeshi katika kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Somalia. Bado hali ya amani ni ndogo sana nchini Kenya kutokana na kwamba kuna maandamano ya mara kwa mara, lakini pia bado kumekuwa na mashinikizo kutoka katika kundi la wapiganaji la Al-Shabaab ambalo mara kwa mara hufanya mashambulizi katika kile inachosema ni kulipa kisasi kutokana na Wakenya kujiingiza katika vita katika nchi ya Somalia. Bado hakuna mwarobaini uliopatikana juu ya kuliangamiza kundi hilo la Al-Shabaab, na bado kumekuwa na mashambulizi ya mara kwa mara na ya kushtukiza yanayotokana na kundi hilo la wapiganaji la Al-Shabaab. Mtazamaji wa The World News, tutakujuza ni nini ambacho kinaendelea kupitia hapa hapa The World News baada ya mashambulizi haya yaliyofanywa na kundi hili la wapiganaji la Al-Shabaab huko nchini Kenya ambalo limeua watu kadhaa na kujeruhi wengine. Jina langu ni Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana. Utaweza kufahamu mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.